Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Kwa majina yangu naitwa Devis Peter, ni mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mwanza na ni mwanafunzi wa St. Augustine, nachukua Bachelor of Science in Civil Engineering. Dementila, nilipata taarifa hiyo kupitia social network, social media ambazo niliziona, kwa maana ya ni habari ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia kongamano ambalo tuliandaa la kuadhimisha miaka 43 ya CCM. Wakati tunaadhimisha pale, nikawa nimepata hiyo taarifa kuweza kumtafuta huyo binti, na tulikuwa kwenye ile kongamano hiyo, hayo maadhimisho, tulikuwa na viongozi mbalimbali kutoka Misungwi, na nilipata fursa kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda, nikamshirikisha hilo jambo, akaniambia pia alilisikia na lakini hilo binti huyo hakufanikiwa kuonana naye. Kwa hiyo aliniunganisha na mkurugenzi wa Misungwi ambaye pia naye nilizungumza naye na akasema pia hiyo habari anayo na alisikia ilitokea kweli wilayani kwake pale. Kwa hiyo akaniunganisha na DPP, baadaye na watu wa ustawi wakanisaidia sana kumtafuta huyo binti. Tuliwasiliana kwa karibu sana. Kwa hiyo nashukuru watumishi wa pale mahakamani Misungwi ambao niliunganishwa nao ndio walinisaidia kuweza kumpata huyo binti. Lakini pia baada ya kupata hiyo habari, wakati nijaribu kufikiria namna gani ndio tukafanya, nikawa nimepata mawasiliano na Karo. Karo akawa amenitafuta kuniuliza kwamba anaweza kampataje kulingana na shughuli ambazo nazifanya. Kwa hiyo tulifanya jitihada za makusudi za haraka kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za msingi za kuweza kumpokea kituoni zinapatikana, na tulijitahidi kupitia watu mbalimbali ambao walikuwa wakimfahamu Dementila kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kwamba ni mtu ambaye anatambulika na kweli hilo tukio lilifanyika. Kwa hiyo ndio mpaka mara ya mwisho akawa amepokelewa hapa kituoni, na saizi naona anaendelea na maisha yake vizuri, na sisi pia kama chama na vijana tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wito wangu kwa vijana ni kwamba kwanza tujiepushe na ngono nzembe, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba tuweze kujiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye unaweza ukaanzisha naye mahusiano, basi ujitahidi kwa namna yoyote ile ndio awe mke wako, na si busara na sio sifa kuweza kuzaa ovyo ovyo au kufanya mahusiano ambayo sio rasmi ovyo ovyo, kwa sababu mahusiano ambayo sio rasmi mwisho wa siku ndio kama haya. Huyu ni binti ambaye sijajua mtoto aliyembeba ndani. Ndio moja kitu ambacho pia kilinigusa kwamba huwezi jua mtu ambaye amembeba ndani ya tumbo lake kesho na kesho kutwa atakuja kuwa nani. Niliona na kila sababu ya kuweza kumsaidia, lakini asingekuwa Mungu kumgusa yule mama kwenda kule kwenye ile jengo ambapo binti alikuwa anajinyonga, maana yake huyo binti alikuwa ni marehemu leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo, lakini pia paka kufikia hayo maamuzi ni kwamba kijana ndo alisababisha kumbebesha ujauzito, akapelekea dada akakosa direction ya maisha. Kwa hiyo niwaombe, hata kama yule kijana ambaye alifanya hili tukio ananisikiliza, mimi ni msii na kwa niaba ya vijana wengine na kwa vijana wenzangu pia ambao wananisikiliza na kunitazama, si busara na si jambo jema kufanya ngono ambayo sio salama, kwa sababu moja ya athari zake ndo kama hizi. Kwa hiyo kabla hujafanya jambo la kinyama au jambo la ajabu namna hii kwa madada wengine, hebu jaribu kurudisha kwamba angekuwa ni dada yangu anafanyiwa hivi ingekuwaje. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba tujaribu kuweka malengo ya kuchapa kazi na kuweka nguvu, kwa maana ya kwamba mtu ambaye utambebesha mimba au utashirikiana naye katika mahusiano ya kimapenzi, basi uende naye kwa stage ambazo ni nzuri. Muwe na stage nzuri ya urafiki, muingie katika uchumba na then muingie katika ndoa kama maandiko matakatifu yanavyotuelekeza.
Kwa majina yangu naitwa Carol Evelyn Zakayo Nzogere, ni mkurugenzi wa kituo cha Christ Daughters Foundation ambacho kiko hapa Nyakato, Madu Street, karibu na shule ya msingi Shigunga. Lengo letu ni kuwawezesha wanawake na mabinti walioko kwenye mazingira magumu, na tuna kituo hichi hapa, na katika kituo hichi wanalelewa mabinti ambao wametoka kwenye wenye historia mbalimbali tofauti. Kuna wengine ni yatima, wengine tu wametoka kwenye mazingira magumu magumu kabisa, labda na mzazi mmoja, mwingine ana wazazi wote lakini mazingira magumu, ama alikimbia, alikuwa mtaani. Kwa hiyo wanalelewa katika kituo hiki, na lengo letu ni kuwasaidia wapate kitu cha kuweza kufanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo kituo hichi tunataka binti aje hapa akae kwa muda wa mwaka mmoja, ajifunze kushona, ajifunze kuoka, ajifunze ufugaji, lakini Kiingereza kidogo na kompyuta kidogo kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yake.
Kufuatia huyu binti Dementila Saidia, mimi niliona story yake Facebook, ilikuwa imepostiwa na watu wa Jamii Forum, lakini walikopi kutoka kwenye gazeti la Majira. Ilikuwa ni siku ya tarehe 31, tarehe 1 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kumtafuta, lakini sikujua ni jinsi gani naweza kumpata. Ndio nikawasiliana na kaka Devis Peter. Kwa hiyo akanisaidia nikaweza kukutana na Dementila kwamba alipitia changamoto ya kukataliwa na mpaka akawa amefikia mahali alitamani kujiua. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kuokolewa na tumekutana naye na yuko hapa kituoni anaendelea vizuri, ameanza kujifunza mambo ya ushonaji na pia anapata ushauri na saa, kwa sababu mtu anapofikia hatua ya kukata tamaa mpaka kutaka kujiua lazima apate ushauri. Kwa hiyo bado anaendelea na ushauri na saa na tunamuona kwamba anaendelea vizuri.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.